Anaitwa Selina. Ndiyo, naamini unaifuatilia siku ya Ijumaa, ndio tumeanza simulizi ya Selina, na leo Jumatatu tunapata nafasi ya kusogea mbele zaidi. Karibu sana. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Naamini kuna sehemu ambayo tumekwama siku ya Ijumaa na shauku ni kufahamu Selina anatuambia nini leo tunapoanza wiki nyingine ambayo ni wiki ya ushindi kabisa. Naamini yes, itakuwa ni ushindi kwa kwamba pengine umekata tamaa, kuna changamoto unayopitia, basi Mungu akutie nguvu, akufanyie wepesi katika namna ya kusikiliza kisa cha rafiki anaitwa Selina, pengine kitakuvusha, au sio? Si ndio? Karibu sana. Rafiki Selina alipata nafasi ya kutueleza, yeye amepata nafasi ya kuzungumza na mama yake. Ndiyo, Selina anasema zaidi amefanikiwa pia kupata nafasi, lakini katika nafasi ambayo Selina amepata kuna changamoto. Kuna changamoto. Rafiki huyu ambaye yupo katika ofisi anamwambia kwamba yeye ili apate kazi, yani ili aweze kuajiriwa, basi lazima aweze kutoa rushwa ya ngono, yani lazima aweze kuwa na kimahusiano na huyu msimamizi katika nafasi ambayo Selina yupo. Selina anasema lakini yupo katika mwezi wa mwisho, yani yupo kwenye nafasi ambayo ameshafanya kazi kwa kujitolea hapa na imebakia nafasi sasa wamemchunguza. Selina anasema naamini nimefanya kazi kwa uaminifu tena kwa ubora, yani nimefanya kazi kwa kujituma, utendaji wangu wa kazi na sifa zangu mimi, yani sifa za vyeti vyangu na kila kitu, mimi naona kabisa hapa nafasi mimi napata, yani kazi mimi ninapata. Lakini mtu huyu yeye ananiambia yani bila yeye, yani bila kumkubalia ombi lake, yani bila mimi kuwa na yeye siwezi kupata kazi. Selina anasema nilisimama kwenye msimamo wangu. Mama yangu alinitia moyo, akaniambia katika namna yoyote, yani kama riziki yako ipo ipo, yani kama Mungu atakupa nafasi atakupa, usije ukathubutu kutoa ama kujirahisisha kiwango hiko. Ndiyo, Selina anasema nakumbuka zimebaki siku 3 nimalizane nao hapa, lakini naamini kazi mimi napata, yani imani yangu inaniambia. Mtu huyu nakumbuka kanieleza, ona zimebaki siku 3. Yani sasa hivi hata ukisema wala usije tu kujisumbua, yani usije kujisumbua eti kunikubali, eti unikubali sasa hivi. Majina tayari yashakatwa, yani majina ya watu ambao wanapata kazi tayari yapo mezani, lakini jina lako halipo hata kidogo. Yani haupo kwenye listi kabisa, yani wewe haupo. Na nilikueleza, nilikwambia ukaona labda wewe unafikiri wanaopata kazi ni vigezo tu, eti kwa sababu una vigezo uko vizuri, sijui umesoma vizuri na umefanya kazi hapa kushawishi watu vizuri, lakini kuna wale ambao tunasikilizwa, sijui unanielewa. Yani amini, kwenye kila sehemu kuna watu wenye watu wao. Sasa hivi hata niseme mimi naumwa niende hospitali, yani mapokezi nitakayopata mimi na wewe tofauti, sijui unanielewa. Yani kuna watu ambao tuna watu wetu sehemu mbalimbali, hatuwezi kukaa foleni, hatuwezi kupata changamoto. Sasa hapa waliojua mimi ni watu wao waliweza kuchangamka, na mimi nilikutaka nikutengeneze uingie kwenye laini yangu. Ungekuta na wewe unajivunia mimi ni mtu wako, usingeteseka, usingekatwa jina. Kwa hiyo unaweza kuondoka tu. Yaani hata leo kazini sitamani kama eti utaendelea kubaki mpaka jioni. Ondoka sasa, zimebaki siku 2, sijui siku 3. Lakini haupo. Selina haupo kwenye mfumo. Haupo, haupo, haupo. Selina anasema unajua Unasikia moyo unadunda. Yaani kuna taarifa unazipokea na anayekupa taarifa pia, yani unaweza ukashangaa unateseka, yani unapata maumivu makubwa kweli kweli kwa namna ambavyo huyu mtu ananipa taarifa, ina maana mimi sipo. Selina anasema nilifadhaika sana, niliumia, niliteseka, yani nilifanya kazi kwa kuonyesha uwezo zaidi. Ni kuonyesha uwezo. Selina anasema, lakini mtu akaniambia wala hata, yani haupo, ondoka tu, nenda tu. Selina anasema mimi nilitoka nje ya ofisi, nakumbuka niliangalia juu, yani naangalia juu mwanga huu, nimetoka nyumbani narudi sasa hivi, nitamuumiza sana mama, yani nitamuumiza sana. Selina anasema muda bado, majirani vipi? Mara nyingi narudi jioni, watajua sasa hivi kuna changamoto. Lakini vipi wakisikia sipo tena kwenye kazi? Wakisikia sitoki asubuhi, wakiniona niko pale mtaani. Ila kama kweli nimefanya makosa kumkataa huyu kaka. Lakini kwa nini? Yaani kwa nini? Kwa nini najuta wakati mbona nimefanya uwezo? Selina anasema sikuondoka. Nakumbuka kwenye moja ya kazi ambazo nilikuwa nafanya hapa, nakumbuka kuna siku bosi, yani mkubwa zaidi ya huyu kaka, nakumbuka kama alinipa business card, nakumbuka alinipa, si kwa maana mbaya, alitupa watu wote, yani wote ambao tunafanya, yani tunajitolea hapa, yani kama tutapata changamoto yoyote, kwa sababu si mtu wa kumuona mara kwa mara, basi tuweze kuwasiliana naye pengine kama tutakuwa tunahitaji msaada wake, kwa sababu wako watendaji wako chini yake. Kwa hiyo hakuna haja sana ya yeye kumsumbua, lakini alitupa tu ili tuweze kufahamu kwamba yeye ndio mkurugenzi, yeye ndio mkubwa hapa. Yes, katika namna ya kutambulishwa. Ndio Selina anasema nakumbuka nilisema lazima niweze kuwasiliana naye, ingawa ni nje kabisa ya mada, najua, kwani mtu huyu alituambia tumtafute kwa mambo kama tumekwama kitu. Selina anasema lakini nataka nimwambie kila kitu. Ndio, kila kitu. Nimwambie kila kitu. Potelea mbali kwa sababu sina mpango wa kupata kazi hapa. Huyu kaka tabia yake inaonekana ni tabia amezoea kuchafua mabinti wengi hapa. Sasa kwa sababu wanipi nafasi na wamenikata makusudi, nataka nimwambie tu naondoka hapa, lakini kuna kitu kinaendelea hapa. Ndiyo, Selina anasema kuna msemo anasema basi ukimwaga mboga basi mimi namwaga ugali. Ndiyo. Selina anasema. Selina anasema nakumbuka nilichukua namba hizi nikapiga simu. Simu ikaita. Ikaita ikupokelewa mara ya kwanza. Nakumbuka nikapiga mara ya pili ikapokelewa. Nilijitambulisha kwa sababu mtu amesema tu halo, kwa mimi hapo hapo nikatiririka. Unajua bwana, ukizungumza na watu wenye mambo mengi, matajiri wa kutambulisho jambo la msingi sana, ili aweke attention kukusikiliza. Kwa hiyo Selina anasema moja kwa moja kitendo cha kusema tu halo, mimi niliitikia kwa kumsalimia na kujitambulisha kila kitu hapo hapo kwenye sentensi moja iliyoshiba. Nakumbuka mtu aliitikia ehe.
Nikamwambia ndio baba. Ndio baba, nina shida baba. Mimi nina shida. Nakumbuka kajibu tena, ongea, ongea. Nikamwambia mimi nimeambiwa jina langu limekatwa. Mimi niondoke tu. Siwezi kupata kazi. Siwezi kupata kazi hapa. Na nimefanya kazi vizuri. Sijua vigezo ambavyo nyinyi mnaangalia. Lakini mimi nimeambiwa siwezi kupata kazi kwa sababu sijamkubali mtu fulani. Selina anasema nikamtaja kwa jina, sijamkubali mtu fulani. Ameniambia ananipenda. Yaani ameniambia ananipenda, anataka tulale pamoja. Eti ndo nipate kazi. Na nilipokataa ameniambia niondoke, sitakiwi hapa. Ni hayo tu baba, ni hayo tu, ni hayo. Selina anasema naongea natetemeka, naongea kwa haraka, naogopa simu isije ikakatika kabla ya jambo muhimu lililofanya nimpigie sijamwambia. Inatamani ajue mapema. Nilipomaliza kuzungumza tu, huyu baba akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko hapa ofisini. Niko hapa, niko hapa baba, niko hapa nje. Na akaniambia mbona unaondoka? Mbona unaondoka? Nikamwambia nimeambiwa niondoke. Na akaniambia nakuona, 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 nakuona. Sasa nenda tu kwa sababu umepanga kuondoka. Mimi nitakutafuta. Mimi hapa nitakutafuta. Selina anasema nimeogopa. Nikamwambia kwa hiyo nije lini baba? Narudi lini? Lini? Huyu baba alikata simu. Selina anasema nimesimama hapa nje. Yule baba kumbe alikuwa ananitazama kwenye kamera kule. Alikuwa ananiona, yani niko nje hapa. Kwa hiyo nikasema sasa mbona niambie hata ni lini? Nipige tena? Hapana. Selina anasema mimi niliondoka lakini nina huzuni. Yaani moyo wangu umenyong'onyea, yani nimechoka. Kuna namna nilikuwa nategemea kitu. Pengine nikizungumza na huyu baba kuna jambo litatendeka hapa hapa. Yaani pengine nikishuhudia, nikiona. Lakini sijui. Mambo ya ofisi ni mambo mengi kwelikweli, na kila ofisi ina taratibu zake. Sijui nini kitakachotokea, lakini unajua kuna mtu unazungumza naye unategemea mapokeo yawe ya kukurupuka. Kwamba kwa nini nakwambia hivyo? Pengine nitegemea hivyo. Basi join huku, au kwa nini imekuwa hivyo? Yaani hivyo, lakini naona kapokea katika namna ya kunisikiliza tu. Na baada hapo kuniuliza uko wapi, na ile kuniambia kwamba ananiona, na ile kuniambia kwamba niende tu atanitafuta, imenikatisha tamaa. Ndio Selina anasema nakumbuka mimi nimerudi nyumbani nimechoka kweli kweli. Mamangu, wakati mimi naumia, mama anaumia na mimi. Mama anaumia na mimi, ananiambia kuna siku tu haya yatapita. Yatapita. Nikamwambia mama, lakini kwa nini mambo kwangu yanakuwa magumu sana? Mbona dada zangu vitu kwao vimekuwa vipesi sana? Nina nini mimi? Ili mambo kwangu yanakuwa magumu kweli kweli mama. Mpaka najikataa, najisikia vibaya. Sentensi mama aliniambia, akaniambia kila jambo lina wakati wake. Yaani kila kitu kina wakati wake. Nimekwambia, si amekwambia atakutafuta mwanangu. Subiri, subiri, subiri kama atakutafuta. Wala usipate shida. Mwanangu, nikwambie mambo haya, hizo ofisi zina mambo mengi. Zina mambo mengi. Kuna mambo mengine Watu huwa hukaa na kuzungumza wenyewe. Huwezi kujua ulivyoongea hivyo ni nini kinafanyika huko. Tulia tu. Tulia, tutajua. Nikaambia mama, kwani wewe unaonaje? Naweza nikaitwa kweli? Selina anasema mama akaniambia inawezekana. Moyo wangu haujafa, yani haujafa kwenye hilo eneo. Naamini pale riziki yako ipo. Na nikwambie kitu, ukiona changamoto kama hizo unakwenda kuwa mtu tofauti sana kwenye ile ofisi kabisa. Na kuna namna tu umejiwekea heshima fulani. Nikamwambia mama, lakini kuna ambao tayari majina yao yamepelekwa, wao wanapata kazi na nimewasiliana nao, wananiambia wao washapewa utaratibu, bado kuonana tu na huyo mkurugenzi. Kwa hiyo kunaonekana wanapata kazi mama. Selina anasema mama alinitia moyo. Akaniambia hata wao pia pengine wamekurusha roho. Sawa, wamekuambia wanaenda kuonana na mkurugenzi. Mkurugenzi ndio mwenye kauli ya mwisho. Akiwakataa na hivi umemwambia pengine kuna uchunguzi unafanyika, tulia, tulia, kunywa maji ya shuke. Kwani atuli? Si tunakula? Kama haiwezekani hapo, Mungu atakupa kwingine. Ndio. Selina anasema mama alinitia moyo kweli kweli. Nakumbuka nilikaa nyumbani wiki ikaisha. Kila muda naitazama simu. Unajua hiyo kuna ile unasubiri upigiwe simu. Kuna simu ulikuwa unaisubiri kwa hamu, pengine nitatafutwa mimi, nitapigiwa mimi. Selina anasema wiki ikapita, wiki ya pili imeisha, sipigiwi. Oh. Selina anasema lakini nikiwasiliana na wale wenzangu nao pia wananiambia wala hawajapigiwa. Yaani wala hawajaanza kazi bado. Lakini wameahidiwa na huyu kaka kila kitu, hadi sare ya kazini wameshapatiwa. Huyu kaka amewapa kwa vipimo, kila kitu. Kwa vipimo vyao, yani washashonewa sare ya kazini. Selina anasema wananionyesha kwenye picha, naumia, moyo wangu unateseka. Basi tena hapa tena mimi sipo. Selina anasema mimi nililifuta hili, lakini mama alibaki kusema sawa, kama kuna mambo mengine unaenda kuyafanya, lakini nilikuwa natamani ungeendelea kubaki, ungeendelea kubaki hapa. Naamini kabisa pale nasikia moyo wangu unanishuhudia riziki yako iko pale. Nikamwambia mama, hamna, yaani bora tu niende huko dada aliponipigia simu, nisafiri tu niondoke, nitajua mbele kwa mbele huko. Hiyo sio riziki yangu tena mama. Mwenzangu washapata na sare. Hapana mama. Na yule baba aje nitafute tena, na siwezi kupata nguvu ya kumpigia. Nina mashaka, ninaogopa. Mtu aliyenijibu hivyo tu kifupi fupi, na mama tajiri tena. Sitaki kutibua vitu vingine huko mwenzangu. Selina anasema wiki ya tatu inakwenda kuisha na mimi tayari niko na maandalizi ya safari. Nakumbuka nipo nimezungumza na mama, tiketi ishakatwa na mimi ndo naelekea sasa alipo dadangu. Natoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, huku dada ameniita kwamba kuna nafasi, amenitazamia naweza nikapata. Selina anasema nakumbuka nipo kwenye basi, yaani ndo basi linaondoka. Nakumbuka sana siku hii, nakumbuka namba ile kwa sababu sikuifuta. Nashika simu yangu, yule bosi ananipigia. Selina anasema unajua, nikiona hiyo mikono yangu mimi natetemeka. Anataka kunifokea nini? Kunitokana? Pengine wamefanya uchunguzi huko, kaka ule kaniruka mara 9, mara 100. Nimeonekana mimi ni mchonganishi familia za watu. Mungu wangu, sipokei.
Selina anasema sikupokea simu. Basi inachanja mbuga, yani imeshatoka kituoni. Nakumbuka baba kakaa kama dakika sio zaidi ya 10, nafikiri zaidi ya 10. Yes. Akanipigia tena. Selina anasema nilipokea simu lakini kwa uoga sana. Nakumbuka huyu baba aliniambia tu sio jambo au za saizi au vipi. Nakumbuka aliniambia tu mambo. Selina anasema nikajibu poa, poa, shikamoo. Akaitikia. Selina anasema nakumbuka baba akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko kwenye basi. Kwenye basi? Nikamwambia ndio, niko safarini. Unaenda wapi? Selina anasema nikamwambia. Huko baba akaniambia sasa kwa nini umeondoka hujasema? Selina anasema nikakaa kimya. Halo? Nikamwambia be, na kwa nini umeondoka hujasema? Umeenda kabisa uko unatoka nje ya mkoa na hujasema? Umepata kazi? Nikamwambia ndio nakwenda kutazamiwa na dada. Akaniambia sawa. Namba yako hii inapokea pesa? Nikamwambia ndio, ndio. Sawa. Sasa shuka, sijajua utakuwa umefika wapi, sijui unaenda mkoa gani, mimi sijui. Lakini hapo hapo ulipo utakapokuwa umefika sehemu ya kushuka, wewe shuka, alafu geuka, rudi tena, upumzike kesho, kesho kutwa nakuomba hapa kazini. Selina anasema nikamwambia kwa hiyo ninashuka. Huyo baba alikata simu. Yaani dakika tu na waza mbona kama sijamuelewa. Hapo hapo pesa ikaingia. Selina anasema pesa imeingia hapa. Nakumbuka kiasi shilingi 300,000. Huyo baba nakumbuka kaniwekea. Baada ya hapo akanipigia tena. Umefika wapi? Nikamwambia ndio nataka nishuke. Akasema shuka. Selina anasema nakumbuka mimi nilishuka, nafanya mpango sasa mimi wa kutaka kurudi. Niliposhuka mtu wa kwanza kumpigia simu ni mama yangu. Nakumbuka mama yangu alifurahi sana. Akaniambia nilikuambia lakini umeona sasa. Umeona subra. Umeona masuala yalivyo. Yaani umeshaondoka. Sasa umemjibuje? Nikamwambia mama kama ninavyokuambia. Kanitumia pesa, nataka nirudi. Kaniambia nirudi. Mama yangu alifurahi sana. Akaniambia unajua unapokata tamaa, yaani unapotaka kukata tamaa kumbe ndo wakati ambao yani unafanikiwa. Uwe na kuaga hivyo. Haya, safari njema mwanangu, urudi sasa. Nimefurahi kweli. Yaani nimefurahi sana jamani. Ndio. Selina anasema nimefika nyumbani na kwa sababu aliniambia kesho yake nipumzike, yani siku ya tatu yake ndo niende kazini. Nikamsikilize ameniitia nini? Sifahamu. Selina anasema nimefika nyumbani kweli nikapumzika. Mama akaniambia yani ulitaka tuache na mdogo wako hapa? Yani taratibu taratibu kila mtu anaondoka. Wewe uondoke na itafika ataondoka. Nibaki mwenyewe humu ndani hapana. Yaani nimefurahi kweli. Nikamwambia mama, asa unafurahi kati hujajua mtu ameniitia nini? Unataka ujue amekuitia nini wewe mkewe? Amekuita si mambo ya kazi. Kwani unaenda kuomba nini pale? Si kazi. Nikamwambia mama, sasa mtu akwambie urudi na pesa jua kutumia, unafikiri anakuitia nini? Anakuitia kazi. Nikamwambia mama, na iwe hivyo. Akasema kabisa mwanangu, itakuwa hivyo. Selina anasema kweli siku imefika nilipaswa mimi kuambiwa nifike pale kazini. Selina anasema nimefika pale.
Sasa unajua ukishapewa taarifa urudi, yani nahitajika hapa. Kwa hiyo kuna namna mimi nategemea ni wakute wale wenzangu wapo kwenye vitengo, maana ni muda na walishapata na sare za kazini, wakaniambia wao muda wote wanaanza kazi, na mimi kwa sababu sitaki kuumia, sikuwatafuta dakika hizi za mwisho mwisho, sikutaka niwatafute nijue wameshaanza kazi ama la, niliona nitaumia sana moyo wangu. Kwa hiyo sikujua wameanza ama hawajaanza. Selina anasema lakini nimefika hapa nilishangaa, yani kwenye foleni, yani kwenye benchi, yani kwenye foleni, yani katika mlango wa kumuona bosi, wao wapo tena wamevaa kawaida, hawajavaa sare ya kazini. Walishtuka kweli kuniona. Hey, wewe? Nikamwambia ndio. Nikamwambia vipi, leo mmevaa nguo za nyumbani, mbona mjavaa sare na mbona mmekaa hapa? Ndio mshahara umetoka, mnapokea wenzangu hela. Maana mmewaka. Selina anasema nakumbuka walitazamana, wakaniambia acha kutuchora basi, kwani wewe nani amekupigia simu? Selina anasema nikamwambia mimi kwa kweli ile namba hata sijaisave, sijui hata nani ameongeaje, sauti yake anaongeaje. Nikamwambia nyie mbona mnanipa matatizo mimi? Sasa mimi nitajua kila mtu jamani ni mkariri anaongeaje? Anaongea Kiswahili. Bwana na wewe sema basi mwanaume mwanamke. Mwanaume. Basi umetafutwa shoga yangu, umetafutwa na bosi. Nikamwambia kwa nini umepigwa na nani? Selina anasema nakumbuka kamtaja yule kaka. Ndio amewapigia. Katupigia. Sasa amepigia imekuwaje sasa? Kwa nini unataka iweje? Nikamwambia kwa sababu mliniambia mna sare na mlinionyesha, nikajua mlishaanza kazi. Sasa naona mmekaa kwenye benchi ambalo mimi mwenyewe nimekaa. Selina anasema nakumbuka akaniambia sisi ametupigia simu. Nafikiri pengine labda ndio tunakuja kuanza leo kazi. Nikamwambia basi hongereni. Selina anasema tulikuwa tumekaa hapa. Nakumbuka tukaitwa wote. Tukaingia humu ndani. Selina anasema tumekaa hapa. Nakumbuka huyu kaka ndio yuko hapa. Akaniambia uliitwa? Nikamwambia ndio. Akasema sawa. Maana mimi sikuoni hapa. Majina nilionayo mimi ni hao ambao ungetakiwa wakutane na mkuu hapa leo. Kinashangaa wewe umeingia, si list yako hapa sio? Jina lako hapa alipo. Nikamwambia mimi kakaangu mwenyewe sijui. Kakaangu mwenyewe mimi na wewe tushangae. Mimi hata sijui kwa kweli. Selina anasema hawa dada pia nao wakatazamana tena. Nakumbuka bosi huyu akaingia, huyu kaka akasogea, akampa hii karatasi. Selina anasema kaka walitoka nje. Selina anasema tukamsalimia wote. Ndio, tukamsalimia wote. Akaitikia, lakini akasema tuna vikao leo, tuna vikao kweli kweli. Sina muda mrefu sana. Nilifikiri ratiba ingekamilisha huyu alitoka hapa, lakini hamna kilichoharibika. Sasa fulani akaitikia, akawa anasoma majina, fulani akaitikia, wako kama wanne wakaitikia. Nakumbuka bosi akasema mimi nawashukuru sana, nawashukuru, mmefanya jambo zuri, tumetambua mchango wenu, tunathamini utendaji wenu wa kazi. Kwa kutambua hilo basi kila mtu atapata posho, yani kuna posho atapata. Lakini sasa kwa namna ya nafasi ya kazi hatujabahatika.
Yani kwa maana tuendelee kuwa kama familia, tubaki hapa ofisini, hiyo ndo hatujabahatika. Kwa hiyo tunashukuru sana. Wakati mwingine tunatambua utendaji wenu wa kazi, nafasi zenye mapengo zinapotokea basi hatutachukua mtu wa nje. Hatuwezi kuchukua mtu wa nje, tutawachukua nyie, na kati yenu basi mmoja mmoja atapigiwa simu, ataitwa, kwa sababu tumewaona. Lakini tumeona msiondoke hivi hivi, msiondoke kinyonge. Basi nafikiri mmefanya kazi hapa ofisini, mnaelewa wapi pa kupokea pesa. Mtapokea barua zenu kidogo tu, kidogo tu mkipokee, kwa sababu mmeweza kuwa na sisi kama familia. Lakini kwa kuendelea kubaki, basi tunawashukuru sana. Selina anasema walisimama wote wakatoka nje, kila mtu alishukuru akatoka. Nakumbuka baba aliniambia, haya, simama ukafunge ule mlango. Selina anasema nilishtuka, huu mlango unafungwa vipi? Yaani watu wametoka nifunge tena? Lakini kwa sababu ndo utii tena, nilisimama nikaenda kufunga mlango. Si kufunga kwa maana kurudishia, yaani alitaka nizungushe funguo, yaani ni utie lock kabisa. Selina anasema nilifanya hivyo, nikarejea nikarudi kwenye hichi kiti. Akaniambia sawa, sasa tumeona utendaji wako wa kazi, mimi kama mkurugenzi nimependezwa nao. Mambo ulionieleza, kuna mtu mwingine umemweleza? Nikamwambia hapana. Akaniambia sawa, hutaki kumwambia mtu yoyote kile kitu ambacho umenieleza mimi, na huyu mtakuwa naye hapa hapa kazini, si unajua ni mwanafamilia? Nikamwambia ndio bosi. Akasema sawa, sasa wala hakuna kuingiliana kwenye majukumu yenu, nafasi yake utaichukua wewe kuanzia sasa. Selina anasema nilipiga magoti, machozi yakanitoka. Akaniambia simama, simama, simama. Selina anasema sikuamini. Unajua huyu kaka ukizungumzia nafasi yake si mtu mdogo hapo ofisini, ni mtu mkubwa. Selina anasema huyu bosi akaniambia kuanzia sasa tutachukua nafasi yake na yeye atachukua nafasi nyingine. Fanya kazi, fanya kazi na kukabidhi kwa madam fulani, akamtaja kwa jina. Yeye atakupa kila kitu, wewe majukumu yako ni yapi, unatakiwa kufanya nini. Na baada ya hapo, kabla ya kuanza, atakupa hiyo, utaisoma, utajaza kila kitu, mimi itanifikia. Huo ni mkataba wako na tumekupa mkataba wa miaka 2. Hongera sana, fanya kazi. Tukiona tunahitaji kuwa na wewe zaidi, tutakuongeza. Na kwetu kila mkataba unapoongezwa basi na mshahara pia unaongezwa. Kwa hiyo kubali huo ambao utakaokuta hapo, kubali malipo hayo ambayo utakayokuta hapo, zungumze na huyo madam, utakubaliana majukumu yako atakwambia ni yapi. Tukutane kazini. Sasa tutakuwa tunaonana mara kwa mara mimi na wewe. Tutakuwa tunaonana mara kwa mara mimi na wewe. Mimi ni mkali kidogo. Ni mkali kidogo. Sipendi upumbavu kwenye kazi. Napenda vitu vilivyo nyoka nyoka. Sawa? Unajiuliza, si ndio? Kwa nini umepewa wewe nafasi? Kwa nini umeanza kazi kwa nafasi ya juu sana? Unataka kujua ni kwa nini? Selina anasema huyu bosi akanieleza. Unajua kwa nini Umepata nafasi, umepata kazi na ukapata nafasi ya juu. Selina anasema nikamwambia sijui. Najua ni, akaniambia basi, basi. Usipate shida kujieleza. Vigezo sawa, hata waliotoka wanavyo sifa, lakini kilichokupa nafasi kuna siku nitakueleza. Simama katika nafasi ulionayo, chapa kazi, fanya kile kilichokuleta. Lakini una kitu cha ziada ambacho wengi hawakitazami hiko. Wanafikiri mavyeti mengi, wanafikiri pengine muonekano, nafikiri pengine hapana. Tunaangalia vitu vingi sana. Hiko cha ziada ambacho nimekiona basi kimekupa nafasi nzuri sana. Na kingine uthubutu. Umethubutu kunitafuta. Tena nikwambie umethubutu kweli. Lakini umenizungumzia na mimi vitu ambavyo ni marudio. Mimi ninaelewa tabia ya kila mtu hapa ndani. Yes, ninaelewa, ninaelewa, ninaelewa. Ninaelewa. Kwa hiyo naomba ulichonieleza usimwambie mtu mwingine yoyote. Sawa sawa? Nikamwambia sawa boss. Sawa. Unaweza ukaenda, fungue mlango utoke. Selina anasema nilifungua mlango, nimetoka, naelekea kwa mtu ambaye amenielekeza nionane naye. Anipangie majukumu yangu kwanza, anipe huo mkataba, na baada hapo nipangie majukumu yangu. Selina anasema nimeenda kukutana na huyu madam. Oh. Selina anasema nakumbuka alinipongeza sana. Nilipotazama kwenye karatasi pesa ambayo mimi ninalipwa, alafu ofa, yani hizi ofa ambazo zipo humu. Oh, Selina anasema nilishangaa sana. Yaani nilisikia kumshukuru Mungu. Nilimwambia madamu kweli mimi leo? Akaniambia hongera, hongera. Ila ufanye kazi, upambane. Kwa sababu hizi nafasi huwa hazidumu muda mrefu. Na huyu baba yuko serious. Waangalie kwamba ni ndugu, ni mtoto, ni nani. Yaani kwake mtu akifanya kosa kidogo tu, aidha ushushwe, aidha uhamishwe, aidha ufukuzwe. Kwa hiyo kuwa makini, tena jishikilie kweli kweli dada. Kuwa makini sana. Selina anasema nilimshukuru sana madam, nilishukuru sana kwa kuonekana, nilishukuru kwa nafasi ambayo nimepewa. Yaani nimerudi nyumbani nina tabasamu. Yaani nina furaha iliyojaa, iliyojaa, iliyojaa. Mama yangu alifurahi sana. Yaani mama alifurahi akaniambia, si nimekwambia mwanangu. Nimekwambia, yaani heshima ni jambo la msingi sana. Kuna watu huwa waangaliagi vitu vidogo vidogo, nafikiri hivyo vitu, lakini pengine ungeingia kwenye 18 za huyo kijana ungekuta haupo. Watu huwa wanachunguza vitu vyao. Watu wakubwa wakubwa wa bwana wanakuwa na mifumo yao. Pengine wewe umefanya kumpigia simu, lakini pengine kila kitu alikuwa anakijua. Na ndio maana labda alikuwa anakuitikia hivyo. Yaani anakuitikia kama hashangai yani. Yaani kama anajua unachomueleza. Lakini Mungu ni mwema sana. Jamani mwanangu, uwe mwaminifu sasa, ufanye kazi ya watu vizuri. Yaani ngoja nimpige dada zako. Jamani wakisikia, jamani. Hey, jamani. Selina anasema mama wangu alifurahi sana. Unaelewa tena mzazi anapofurahi. Yaani alifurahi kweli kweli. Ndio. Haya, natueleza rafiki anaitwa Selina, haitoshi kusema tukamaliza yote leo. Natamani kesho tusogee tena zaidi kuweza kujua Selina anatuambia yapi. Vipi maisha ya kazini baada ya kuanza yes kazi, nini kinaendelea hapa na maisha mengine zaidi kumuhusu Selina. Sasa tunaanza maisha ya Selina. Tumezungumza kwa upande wa ndugu zake, lakini Selina anasema anatamani zaidi tufahamu kuhusu yeye.
Yes, maisha yake kiujumla, na ndo hapo tunapoanzia sasa. Ehe, unaifuatilia fuatilia kidogo unaipatapata simulizi au vipi? Nilikwambia simulizi iko kitofauti kidogo. Lakini nataka time, nataka time, unipe time ili uweze kusikia na kuelewa zaidi nini rafiki yetu Selina alichokikusudia tujifunze kupitia hapa Radio Kila FM. Mimi naitwa Kijumbe Blande, nikutakia.